Hello, ebana, mambo vipi mwana universe, mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuletea habari hii ni kuhusiana na wimbo wa Roma ni Mkatoliki aliotoa hivi karibuni unaoitwa Nipeni Maua Yangu. Kwenye wimbo huu amezungumzia maudhui mbalimbali ambayo ameonyesha kuipondea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ameongea mambo mengi sana kuhusiana na viongozi walioko katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amewagusa na raia pia. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo ameviongea kwenye wimbo wake ambao vimeonesha kumchochea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aongee kitu na kuwataka wale viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waongee walionayo. Kutokana na maneno ambayo yazungumza sasa, ni kipi ambacho kilitokea kwa Watanzania, viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Nitakupa baadhi ya maneno ambayo yaliongewa na viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na rais kufuatiwa na wimbo wa Roma aliotoa hivi karibuni. Kabla sijakupa zile clips za viongozi walivyokuwa wanamzungumzia Roma, basi ngoja nikupe kwanza maneno ambayo yametia fora katika wimbo wake. Kuna vitu vingi ambavyo alivizungumza kwenye wimbo wake. Nitaanza na kitu cha kwanza kabisa. Cha kwanza alianza kwa kusema, sasa nianzie wapi? Kifuani nimebeba mengi. Sitaki mambo ya ushenzi. Tanzania imeezekwa kwa bati, pesa wamekula. Ni maneno ambayo aliyazungumza Roma. Kingine alichozungumza ni kwamba jeshi gani mpaka leo mmeshindwa kumjua kigogo? Pia akasema kwamba ikiwekwa CCM na andazi, mimi nachagua andazi. Nchi gani hii? Raia akihoji anaambiwa anakosoa serikali. Mvua hainyeshi, vyuma vimekaza na bado mnasema mama kaupiga mwingi. Ni baadhi ya maneno ambayo ameyazungumza Roma. Kuna vitu vingi sana ambavyo nitakusomea kukwambia sasa uweze kujua ni maneno yapi ambayo yamewafanya viongozi wakasirike kutokana na wimbo wa Roma. Na wamejaribu kuwataka BASATA waweze kufungia wimbo huu, lakini mpaka sasa bado hatujapata ule mrejesho wa kufungiwa kwa wimbo wa Roma. Pia aliongea kwamba tuache siasa za kisiasa, mnawapiga risasi, siku akishika dola watalipa kisasi. Kitu ambacho alizungumza baada ya wapinzani kuonekana walikuwa wanapigwa risasi kipindi cha nyuma, ndio kitu ambacho amekizungumzia Roma katika wimbo wake wa Nipeni Maua Yangu. Kitu kingine ambacho amezungumza, aliwataka BASATA, aliongea na BASATA kwa kuambia kwamba BASATA msikie hii, msije mkafungia huu wimbo. Aliwaambia, alitoa taarifa kabisa, tahadhari, kwa sababu alijua kwa kila ambacho amekizungumza katika wimbo wake huenda kinaweza kikapelekea kufungiwa kwa wimbo huu. Pia alizungumza kwamba Watanzania viongozi tumewaajiri, tunashindwa kuwakosoa, akili hakuna, tunakaza tu mafuvu. Ni kitu ambacho Roma amekizungumza na Watanzania wameinteract kutokana na kila ambacho yeye alikizungumza. Amezungumza mambo mengi, lakini sasa tunarejea sasa kwamba Watanzania walisema nini kuhusiana na huu wimbo wa Roma aliyoutoa kutokana na maneno ambayo aliwapondea. Baadhi yao ni kusema kwamba Watanzania viongozi tumewaajiri na tunashindwa kuwakosoa, akili hakuna, bali tunakaza tu mafuvu. Kwa ni vitu ambavyo alivizungumza. Sasa watu wameinteract kutokana na kila ambacho Roma amekizungumza katika wimbo wake. Kuna baadhi ya Watanzania walitoa komenti zao katika wimbo wa Roma. Kuna wengine walimpongeza na kumwambia kwamba Roma, hapo umejilipua, umefanya kitu cha msingi. Wewe peke yako na Nay wa Mitego ndo watu ambao tunawategemea katika kukosoa serikali. Lakini sisi Watanzania kilichobaki ni unafiki tu. Tunakuomba Roma urudi nyumbani ili mshirikiane na Nay wa Mitego na Watanzania pia kiujumla ili kuliokoa taifa la Tanzania. Ni baadhi ya comment ambazo ziliandikwa na Watanzania mbalimbali katika wimbo huu wa Roma uliotoka hivi karibuni. Tunakuja kuangalia BASATA walizungumza nini. BASATA baada ya wimbo wa Roma kutoka, wali interact na ule wimbo, wakauchukua wakaupitia kuangalia maudhui ambayo yamezungumzwa na Roma. Katika kufungia ule wimbo walifanyaje? BASATA walipopitia ule wimbo walitoa mrejesho kwamba hakuna sehemu ambapo umevunja maadili ya sheria za wasanii wanavyotunga zile nyimbo na kuziwakilisha BASATA. Kwa walipoupitia ule wimbo wakagundua kuwa hakuna mapungufu ambayo Hakuna madhaifu ambayo ameyafanya, aidha kutukana au kufanya kitu chochote ambacho hakiruhusiwi katika sanaa ya Tanzania. Kwa hiyo hajatukana, ila kitu ambacho alikuwa anakizungumza, alikuwa anazungumza ukweli kulingana na yeye anavyoona. Kwa hiyo BASATA wamewacha huru ule wimbo, hawajataka kuufungia. Bado wanasubiria tamko la viongozi wa serikali au rais kama ataagiza kwamba huo wimbo umevunja maadili, ndo ataagiza, pia wanaweza wakafata kila ambacho rais anakizungumzia. Je, viongozi wamesema nini katika wimbo huu? Baadhi ya viongozi wamejaribu kuinteract katika wimbo wa Roma, kutaka kujua kwamba kwa nini ametoa wimbo kama huu na ametuchukuliaje sisi viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati yeye ameshahama nchi. Na wamewataka baadhi ya viongozi wamewataka Watanzania wasipotoshwe na maneno ya baadhi ya wasanii. Kuna wasanii ambao wanatoa nyimbo kwa ajili ya kuelimisha na pia kuna wasanii ambao wanatoa nyimbo kwa ajili ya kukosoa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wao hawajataka kukosolewa, wanataka waachwe wafanye kazi vizuri. Wanadai mama anafanya vizuri, anajituma katika kazi zake na anasaidia Watanzania. Lakini wimbo wa Roma unaonesha kinyume kidogo kutokana na kila ambacho yeye anakiona. Na Roma yeye ameongea nini? Roma tulijaribu kumtafuta kwenye simu, baadaye nitawapa hii simu uweze kusikiliza nilivyoongea na Roma kuhusiana na kila ambacho yeye alikifanya katika kuandaa maudhui ya wimbo wake. Baadhi ya vitu ambavyo vya msingi ambavyo nilivinote alivyoongea Roma ni kwamba ametunga wimbo huo sio kwa kukurupuka. Aliangalia yeye kwa mtazamo wake kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozaje nchi na waongozaji wa Tanzania. Pia baada ya hapo aligeuka kwa Watanzania wenyewe wanasema nini kuhusiana na uongozi ambao mpaka sasa unaongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya pale alicombine, aligedha yale mawazo ambayo aliyapata yeye pamoja na mawazo ya Watanzania na comment ambazo zilitolewa na Watanzania kwake yeye ili aweze kutengeneza wimbo. Kwa baada ya kugeza zile information ambazo alizipata kwa Watanzania na zile ambazo amefanya research yeye mwenyewe, ndo akapata wimbo unaoitwa Nipeni Maua Yangu. Kwa ni vitu ambavyo Roma alivifikiria sana kwa muda mrefu sana, na alieleza kuwa amekaa muda mrefu sana bila kutoa wimbo. Ni kitu ambacho alikuwa na ndoto ya kuja kutengeneza wimbo ambao unakosoa viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili wajifunze kutokana na kila ambacho wanakifanya. Sasa kutokana na haya yote ambayo aliyafanya Roma, Watanzania wamemsifia, wengi wao wameonekana kumsifia na kumpa moyo kwa kila ambacho anakifanya, kwa sababu baadhi wamemuomba arudi nchini, lakini Roma hajataka kufanya vile. Yeye anasema akirudi nchini atarudi kuja kuteseka, hamna kitu cha msingi ambacho kitamsaidia yeye katika kuinua maisha yake. Kwa hiyo Roma yeye ametoa wimbo wake kuzungumza vitu ambavyo yeye alikuwa anaviona vinavyokuwa vinaendelea. Sasa nakuletea clips baadaye uweze kusikiliza sasa viongozi wa serikali ni kipi ambacho walikizungumza. Naomba ubaki hapa hapa katika channel ya Mr. Mzawa, Mzawa Media, ili uweze kufuatilia vitu vingi sana ambavyo vinazidi kutolewa hapa hapa Mzawa Media. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii ya Mzawa Media, naomba basi uweze kusubscribe ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Pia nitakupa kionjo cha huu wimbo uweze kusikia baadhi ya maneno ambayo nimeyanoti hapa aliyoyazungumza Roma katika wimbo wake. Usikae mbali, naomba usikilize kwanza hii clips, alafu baadaye nakupa ile video yake aliyoitoa kwenye wimbo wake katika kuzungumza yale ambayo ameyazungumza kuhusiana na nchi ya Tanzania. Asante sana, naomba nikuache na hii.